Fahamu vizuri, tunafahamu uwezo wenu, tuna matumaini makubwa sana na nyinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda niende haraka haraka, muda ukiruhusu nitakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo cha umwagiliaji kinaongeza tija, kinaongeza eneo la kulima na kinaongeza vipindi na misimu ya kulima. Nazo takwimu kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa tumeongeza hekta ngapi kwenye kilimo cha umwagiliaji? Lakini kwa sababu ya muda sitaki kuzitoa. Mheshimiwa Waziri, nimeona malengo yako. Umeweka malengo ya kuongeza hekta 95,005 kwenye mwaka wa fedha huu unaokuja. Jambo hili litawezekana kama mambo makubwa mawili yatafanyika. Jambo la kwanza ni lazima kama nchi tukubali kutafuta fedha zaidi nje ya bajeti zetu tulizokuwa nazo kwa ajili ya kugharamia kilimo cha umwagiliaji. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha tunasimamia na kutekeleza miradi mikubwa itakayokava eneo kubwa. Na kwenye eneo hili Mheshimiwa Waziri, niwe specific kabisa kwenye eneo la bwawa la Mkomazi, bonde la mto Mkomazi na bwawa la Mkomazi. Tumesema sana Mheshimiwa Waziri, tumefanya vikao vingi, ni ahadi ya chama chetu kwenye uchaguzi, na wewe ulitoa maelekezo kwa watu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Utakapokuja kuhitimisha, nataka kusikia nini kinakwenda kufanyika na wakati gani kuhusu bwawa la Mkomazi. Pamoja na urafiki na kazi unayofanya, nisiposikia kitu cha kuwaridhisha watu wa Korogwe, nitakuja kushika shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu Mkomazi, kuna bwawa la kwa Mkumbo, tuna ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo. Hatujaona kinachoendelea, tumekwama wapi? Ukija kwenye majumuisho nitapenda kujua. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niweze kuzungumza kwenye swala zima la zao la mkonge. Mheshimiwa Waziri, nimeona umesema malengo yetu ni kutoka tani 36,698 kwenda mpaka tani 60,000 kwenye mwaka wa fedha unaokuja. Mimi niombe nikukumbushe jambo. Hatuwezi kufikia haya malengo kama hatutaendelea kuwajali na kuwathamini wakulima wadogo wadogo. Mchango wa wakulima wadogo ni mkubwa sana kwenye zao la mkonge. Kwenye mwaka 2019 kwenye tani tulizozalisha, mchango wa wakulima wadogo ni asilimia 24. Mwaka 2020 ni asilimia 30 na mwaka 2021 ni asilimia 37. Lakini wakulima wana changamoto. Mheshimiwa Waziri, tumehamasisha, Waziri Mkuu amefanya kazi nzuri, lakini bado kuna changamoto kubwa kwa wakulima wadogo wadogo. Mashine za kuchakata mkonge imekuwa ni changamoto. Tumeleta kampuni kule Sisalana imechukua mitambo kuwa ya katani, wanawazalishia wakulima wetu. Gharama ya uchakataji ni kubwa sana, inaumiza wakulima wetu. Lakini mitambo ile ni mibovu, inafanya tunapata mkonge mchache, lakini pia hata ubora wa mkonge wenyewe unapungua. Tumesema sana. Mimi nishauri mambo matatu kwenye jambo hili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, naibu wako alikuja Korogwe. Bodi ya mkonge waliunda kamati ya kupitia zile gharama. Wameenda wamekwama, wanasema wanasubiri mkuu wa mkoa aseme. Bodi ya mkonge ndio yenye dhamana ya kusimamia mkonge kwenye nchi. Tuwaombe toeni tamko juu ya bei halali inayofaa kulipwa na wakulima wetu wadogo wa mkonge. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, tununue mashine. Bodi na wizara, nunueni mashine za kuchakata mkonge mwape wakulima wetu. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, bado wakulima wetu wana madai na kampuni ya Katani. Mlichukua mitambo ya Katani akapewa NSSF akaenda kampuni ya Sisalana. Lakini ukweli ni kwamba kwa mujibu wa waraka namba 31 mwaka 2005 wa Baraza la Mawaziri, Katani alipaswa kutengeneza kampuni ili wakulima wetu wadogo wadogo wawe na hisa kwenye kampuni hizo, kwenye zile AMCOS zilizokuwa nazo. Mambo haya yakufanyika. Leo umechukua mitambo umempa Sisalana, anawahujumu wananchi wetu, anawahujumu wakulima wetu. Mashine ambayo ilikuwa izalishe ichakate meta 100 kwa siku, leo anachakata meta 60. Nini cha kufanya Mheshimiwa Waziri? Wizara ya Kilimo nyewe ndio wasimamizi wa sera kwenye eneo la kilimo. Kaeni na msajili wa hazina, tupitie ule mchakato ulivyokuwa, tutoe hizi mashine kwa Sisalana, tuwape wananchi, tuwape wakulima wadogo kwenye AMCOS zao wasimamie. Lakini pia mnaweza mkatusaidia kuwa wasimamizi wa mazungumzo kati ya AMCOS zetu na benki ili wakulima wetu kupitia AMCOS zao wakopeshwe. Mheshimiwa Waziri, hakuna hatari kubwa kwenye zao la mkonge kama kutenganisha mchakataji na mzalishaji. Mchakataji akiwa hana uchungu na mazao ya mkulima atamkwamisha, na ndio kinachofanyika. Kampuni hii kwa sasa inawahujumu wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeenda umeambiwa wachimbe kisima, wachakate mkonge mwingi kwa siku, watoe mkonge ulio bora zaidi. Mpaka leo hakuna kilichofanyika. Sisi ndio tunadhamana kusimamia mkonge Wizara ya Kilimo, tusiwachie watu wakacheza na mkonge wa wakulima wetu. Watawakatisha tamaa, wataacha kulima, tutarudi nyuma. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye upande wa chai.
Asante sana Mheshimiwa, muda umemalizika.
Nipe dakika moja naomba nimalizie. Kwenye upande wa chai, bodi ya chai Isiwasahau wakulima wa Usambara kama inavyofaa kwa wakulima wa Mafinga na Nyanda za Juu Kusini.
Muda umemalizika, unga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Na kiwanda cha Mponde tumekisubiri muda mrefu, ni wakati sahihi. Nakushukuru mwenyekiti, naunga mkono.
Mheshimiwa, asante sana na kushukuru. Tunaendelea na Mheshimiwa Kenneth.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.